Takribani kilomita 718 kama si 720 kutoka katikati ya jiji la joto, jiji la kibiashara Dar es Salaam mpaka hapa Njombe. Nimejikita kwenye hoteli kubwa yenye hadhi ya nyota tatu, hoteli ambayo kwa nyanda za juu kusini nikimaanisha Mbeya, Iringa, hii hoteli ndio inaongoza. Hapa niko Njombe, Sande mwana wa Temba, mzee wa Manjumati, unaweza kuniita pia mzee wa Kishimundu. Nimekuja kwa ajili ya mambo mengi, lakini pamoja na tembea tembea yangu kuona vyakula vya kiasili vya Wabena, Wakinga na Wahee, lakini mwisho wa siku sasa nikaamua nije hapa mtaa wa Uzunguni ndio hoteli ilipo. Nitakwenda ndani ili niweze kushuhudia yale mazuri ambayo yako ama yameandaliwa na mashefu wetu nguli kabisa. Lakini wakati najiandaa kwenda ndani nimekutana na mwenyeji wangu hapa Christina, hebu njoo hapa kwa sababu utalii wa huku Njombe bwana ni utalii wa baridi. Unaona mpaka ngozi yangu nataka kupauka kidogo.
Ni kweli kabisa.
Kwema kabisa. Mambo yanakuaje?
Kwema kabisa. Mambo ni safi kabisa.
Mimi nimefurahi hapa Hillside Hotel. Vyakula vya kiasili vya makabila yetu vipo hapa.
Vipo. Tuna vyakula ambavyo ni vya Afrika, lakini pia tuna vyakula ambavyo ni vya kwetu, vya watu wa nje.
Twende ndani tukashuhudie. Wanasema uzuri wa nyumba si rangi. Ingia ndani yamkini yawezekana inavuja, bali rangi kakudanganya kwa nje. Ukisikia hoteli ya nyota tatu lazima hata mandhari ya jiko lake liendane na hiyo nyota tatu. Naamini kabisa mtazamaji wa kipindi bora cha mapishi umeona watu wako kazini, na hapa sasa nimeingia kwenye ngoma yenyewe. Kama ni ile ngoma ya Mkinda, basi mpigaji ndo anaanza kulipiga ile ngoma kubwa. Mimi ni Sande Temba, rafiki yangu unaitwa nani?
Naitwa Boto Musa.
Boto Musa, wewe ndo shefu mkuu hapa.
Yes, mimi ndio chef mkuu hapa.
Na kamanda wangu hapa Eric Mbega, huyu bwana Mbega, huyu Boto Musa.
Naitwa Eric Mbega.
Leo tunaandaa nini? Naona kuna vitu vizito hapa nyuma.
Leo tunaandaa Hillside chicken wrap.
Hillside?
Chicken wrap. Hii ni nyama ya kuku ambayo inafungwa kwenye chapati, lakini ina vionjo kama hivi tunavyoona yani.
Hivi hapa.
Ehe, vionjo kama hivi hapa.
Hebu nini? Ndugu yangu njoo, nini nani hapa? Mbega, hebu shika kwanza. Hebu tuambie kitu kimoja kimoja hapa. Weka kwa hivi kidogo. Tuambie kitu kimoja kimoja na kazi yake nini? Mimi nakamata likuku.
Ehe. Kitu cha kwanza kabisa ndio, kitu cha kwanza kabisa tunaanza na garlic au vitunguu swaumu.
Mimi vyangu hivi hapa. Gari. Vimesagwa hivi.
Kitunguu swaumu kilichosagwa, alafu tunakuja na kitunguu maji. Cha kitunguu maji tunakuja na karoti. Ya karoti tunakuja na hoho. Ya hoho wakati katika mapishi yetu tumeshamaliza hapa katika mapishi, wakati sasa tunafunga ile wrap yenyewe. Sasa tunakuja na avocado, parachichi, tunakuja na nyanya za maji, nyanya maji, alafu tunakuwa tuna sosi yake hii hapa.
Parachichi hiyo.
Hii inaitwa cocktail sauce.
Cocktail sauce.
Kwa mimi chef wa Hillside Hotel nimeita cocktail sauce. Hii ina test.
Inatengenezwaje?
Hii inakuwa ina tomato sauce au tomato ketchup. Unaweka na mayonnaise, unaweka chumvi, unaweka na pilipili manga ya kusaga. Inatengenezwa hivi, inakuwa na taste nzuri.
Sasa hivyo viungo katika chakula hiki cha Hillside chicken nini umesema? Hillside?
Hillside chicken wrap.
Hivi viungo vinasaidia nini kwenye chakula?
Kwanza kabisa vinatengeneza ladha nzuri. Alafu kitu cha pili vinasaidia pia hata kwenye taste, yaani kwenye afya. Unajua hivi ni mboga ambazo zinaleta afya, yaani ni viungo ambavyo vinatengeneza afya ya binadamu.
Sawa sawa.
Umeelewa eh? Kwa hiyo hii tumechanganya hivi ili vionjo vyote viwepo humu. Ukiangalia unaweza ukasema kama kuna kachumbari, lakini inafungwa mule ili iweze kutengeneza kwenye hiyo chapati ili iweze kutengeneza ladha zote.
Yaani nafungwa kwenye hii hapa. Sawa sawa.
Unapata afya nzuri, pia unapata testi tamu kwenye hichi chakula cha Hillside Hotel chicken wrap.
Chicken wrap. Sasa watu wanaweza kufikiri kwamba likuku lote unalifunga humu, ni hili lote?
Hapana, huyu kuku unamkata sehemu ya kuku, sio yote, sehemu ya kuku kama paja au kifua, unatengeneza vitu minofu.
Minofu manake. Mtazamaji wa kipindi bora cha mapishi, mimi nitakaa pembeni. Hebu mkamate kuku basi akadondoka.
Mimi nitakaa pembeni, nitamwacha Boto hapa na ndugu yetu Mbega, wao tuonyeshe hatua kwa hatua. Kama una lolote chochote, piga simu namba ambayo inaonekana kwenye kipindi, ama kama uko Njombe unakuja mtaa wa Uzunguni hapa, unakuja Hillside Hotel, hoteli ya nyota 3, unakuja kufurahi kwa kuonja, si kwa kutembea tuone, bali unaonja. Siku zote wanasema kuku mweusi afukuzwi gizani.
Ni kweli.
Nawaachia watu waangalie nyie.
Sawa.
Sawa, baki na Hillside Hotel.
Kama nilivyoongea, unakuwa na kuku strips au unakata ndogo ndogo kuku wako, unakuwa na vitunguu maji, unakuwa na vitunguu swaumu, unakuwa na pilipili manga. Kwa hiyo unaweka pani yako kama hivi kwenye moto. Kwanza kabisa unakuwa na mafuta yako ambayo ni siagi. Tunatumia siagi ili chakula kiwe kina taste nzuri. Kama nilivyosema, hichi ni chakula ambacho kinapatikana Hillside Hotel. Kwa hiyo tunakitengeneza kwa umahiri, kwa uzuri zaidi, kwa sababu hichi chakula utakipata hapa tu, sehemu nyingine huwezi kukipata kwa nyanda za juu kusini. Unaanza na mafuta yako ambayo ni siagi, unakuja na vitunguu vyako, vitunguu maji, unakaanga mpaka vinaiva, lakini visiungue. Kisha unakuja vitunguu swaumu, unapika pamoja, lakini pia visiungue. Baada ya hapo unaweka kuku wako ambao nilisema kwamba kuku huyu anakuwa ni strips au nyama nyembamba nyembamba ambazo zinatoka kwenye sehemu yoyote ya kuku, aidha kifua au paja. Unapika kama hivyo mpaka unahakikisha nyama yako ya kuku imeiva. Okay, tumeshaona tumeweka vitunguu maji, tumeweka vitunguu swaumu. Then kinachofuata tunaweka carrot. Unapika pamoja na mchanganyiko wako wote, ikiwepo kitunguu cha maji, kitunguu maji, ikiwepo garlic au kitunguu swaumu, unaweka na karoti yako, vyote vinaiva kwa pamoja. Kisha unaweka kiungo chako ambacho Waswahili wengi wanakiita manjano, lakini kwa lugha ya kitaalamu tunaita turmeric powder. Turmeric powder. Lakini Waswahili wanaita manjano au binzari. Unapika chakula chako vizuri, unakiandaa vizuri, then unakuja unaweka pilipili manga kama hivyo. Ukishaweka pilipili manga, unakuja unaweka hoho au pilipili au green pepper kitaalamu, lakini kwa jina la Kiswahili tunaziita hoho. Pia unapika katika mchanganyiko wako. Kama nilivyosema mwanzo, tumeanza na vitunguu maji, tukaja vitunguu swaumu, tukaja na nyama yetu ambayo nyama ya kuku, tukaja na karoti, tumekuja na hoho zilizokatwa ndogo ndogo nyembamba. Unaweka chumvi, tulishaweka pepa au pilipili manga. Sasa tunaweka chumvi ili chakula chako ujue kwamba kina testi nzuri au kina testi ambayo mtu anaweza aka enjoy, lazima unakionja. Mpishi yote wakati anapika lazima aonje kidogo. Hata jikoni nyumbani, sawa, wakina mama wanapopika nyumbani lazima wanaonja kidogo. Huwezi kupika chakula bila kuonja. Lazima uonje ili ujue kwamba hichi chakula kimekaa vizuri, kina testi tamu. Mpaka hapo ndugu watazamaji, tumepika kuku wetu ameiva na viungo na kila kitu, then tunakuja kuitengeneza wrap yenyewe kwenye chapati yetu. Hii chapati kitaalamu inaitwa tortilla. Tortilla bread. Asili yake hii tortilla bread ni Mexican, lakini si Waswahili tunaita chapati tu ya kawaida. Kwa hii ndio tunaotumia kufunga nyama yetu ya kuku ambayo tunaweka na sosi yetu hapa kama nilivyoielezea mara ya kwanza. Cocktail sauce ambayo ina mchanganyiko wa tomato, mayonnaise, chumvi, garlic, pilipili manga na gherkins. Gherkins ni matango ya kusindika ambayo mara nyingi yanapatikana kwenye maduka au kwenye supermarket, lakini pia yanaleta taste nzuri katika chakula. Kwa hiyo tunachanganya sasa mchanganyiko wetu, tunauchanganya then tunafunga katika chapati yetu. Na hii sosi tunapaka kwa sababu kwanza iwe chakula kiwe kina taste tamu. Pia chapati iwe laini, iweze kulika vizuri zaidi. Hichi chakula ndugu watazamaji kinapatikana Hillside Hotel, na mimi ni Chef Boto na mwenzangu msaidizi wangu ni Chef Eric Mbega.
Kisha unaweka mchanganyiko wako kama tulivyoelezea, kuna tomato, kuna parachichi. Unapanga vizuri mchanganyiko wako. Hivi vyote ni kwa ajili ya kutengeneza chakula kiwe kina vitamin zote. Kuna parachichi kama mnavyojua, na tumetengeneza chakula hichi kimeweka parachichi kwa sababu huku ndiko parachichi inakopatikana. Sasa tumetumia vionjo vile vile vya huku kusini nyanda za juu. Kwa hiyo mtu yoyote anaweza akala kwa sababu ina vionjo vya asili. Pamoja kuwa hichi chakula asili yake kama nilivyosema, hiyo tortilla asili yake ni Mexican. Lakini sisi kwetu Tanzania au Njombe tumeplani na tukatengeneza menu yetu ambayo ina vyakula vya asili ya kwetu sisi huku Wabena. Hii ni Hillside Hoteli na mimi ni Chef Boto, ndio head chef hapa, na msaidizi wangu Chef Eric Mbega. Chakula chetu kinafungwa kama hivi na ndio maana kinaitwa wrap. Wrap ni kufunga. Tayari kimeshafungwa kwenye chapati yake. Unapaka kidogo sosi yetu ambayo tumesema ina mchanganyiko wa tomato sauce au tomato ketchup, ina capers, ina gherkins, alafu ina chumvi na pilipili manga na pia ina mayonnaise. Kiwe kizuri na kiwe kitamu na kina muonekano mzuri na chapati hivyo vizuri, unarudi unakitengeneza hapa kwenye moto na kigrill au unakichoma kwenye moto kikiwa tayari kimeshachanganywa na mchanganyiko wako wote. Watazamaji, hii kitaalamu inaitwa ni griller, lakini sisi Kiswahili tunaita sehemu ya kuchomea nyama au kuchomea kitu chochote. Unachukua wrap yako unaichoma iwe na muonekano mzuri, pia chapati ive vizuri. Kawaida ya sisi wa Tanzania lazima kitu kiive sana, sio kama wazungu watakwambia medium. Sisi hatuli medium, sisi tunakula well done siku zote, iwe nyama well done, iwe chapati well done. Kwa hiyo chicken wrap yetu tunaichoma iwe well done, yani iive sana. Kama nilivyosema, hichi ni chakula ambacho kinapatikana Hillside Hotel Njombe, mkoa wa Njombe, nyanda za juu kusini. Naichoma vizuri chapati yako ili iweze kuiva vizuri. Mpaka hapo chakula chetu Hillside chicken wrap kipo tayari. Unakikata then unakiweka kwenye sahani tayari kwa kula. Kwa hiyo mpaka hapo chakula chetu kipo tayari, kimeshaandaliwa, kipo tayari. Kwa hiyo mteja wetu au wateja wetu wanaandaliwa hichi chakula chicken wrap kwa staili hiyo yote ambayo nimeielezea.
Chakula hiki kinapatikana Hillside tu, nyanda za juu kusini. Ukikitazama wakati maandalizi yalivyokuwa yanafanyika vilikuwa vitu vingi, lakini mwisho wa siku vyote vimeishia hapa.
Vyote vimefungwa pamoja.
Sasa ndugu yangu, chakula kama hiki kinaliwa wakati gani?
Yes. Hichi chakula bwana kinaliwa wakati wowote. Chakula kinaliwa wakati wowote, lakini ni chakula ambacho sio kizito kama ugali kama ubwabwa. Hapana, ni kama snacks fulani.
Kwa hiyo unaweza kufunga hii ukamwekea mzee akaenda nao kazini ama mama.
Ukamwekea mzee akaenda nayo kazini au mama lazima hii inakuwa unakula na chips.
Na juisi kidogo ya parachichi.
Sana sana inaliwa, asili yake inaliwa na chips. Ndio.
Mambo yenyewe kama inaonekana imeshiba hii. Yaani imejitosheleza.
Yes, imejitosheleza, lakini bado pembeni lazima kuwe kuna, si unajua tena. Yaani kitaalamu zaidi lazima kuwe kuna accompaniments.
Sasa hapa kwa hapa maana mtu unachagua chipsi ama ndizi ama
Unachagua chips ama ndizi, lakini chakula hichi huwezi kula na ugali kwa sababu tayari kuna chapati hapo.
ukisema uniwekee labda na sausage pembeni.
Inawezekana pia. Inawezekana wewe si mteja bwana. Na hivi inawezekana unaweza ukala na samaki pia.
Ukisema uniwekee na samaki pembeni.
Vyovyote utakapokuwa.
Mimi sina la kusema kwa sababu kile ambacho ataniwekea nitakula pembeni, lakini hiki ni cha kwangu kwa sababu siwezi kufunga safari ndefu kutoka Dar es Salaam kilomita zaidi ya 718 20 afu kweli chakula hiki nikiache. Hapana. Mimi najenga wigo hapa, natengeneza ukuta ili saidi mimi siondoki.
Ndio.
Nitakaa hapa hapa na bahati nzuri nalala hapa hapa na nashukuru ofa aliyonipa mkurugenzi, lakini mwisho wa siku hiki chakula ni cha kwangu.
Na mimi nataka ule ili uweze kuniambia kwamba Hillside kunatoka kitu cha aina gani, kina taste gani, kina ladha gani. Wateja wana enjoy. Enjoy na wewe. Niambie.
Sio lazima muone.
Tuma maoni yako kuhusu kipindi hiki.
Kupitia mitandao yetu ya kijamii, Facebook ITV Tanzania, YouTube ITV Tanzania.
ITV Daima, Super Brand Afrika Mashariki.